Ulipo mtazamaji, hujambo na karibu katika taarifa yetu ya habari. Naitwa Beni Mwanantala. Mtazamaji, leo TRC Reli TV imepiga kambi katika station yetu ya Kamata kuweza kuipokea treni ya abiria, treni ya Deluxe ambayo imetoka Moshi mkoani Kilimanjaro. Imeondoka saa 10 kamili jioni, imeingia saa 2 asubuhi. Tutafahamu siri kubwa ya treni hii kuanza kufika mapema, mtazamaji, hapa katika station ya Kamata jijini Dar es Salaam. Na kama ambavyo unashuhudia treni yetu hiyo ya abiria sasa ndio inaingia, mtazamaji, na kama ambavyo unaona namuona hapa Sahani anakwenda kupokea line clear pale, pana shaka Sahani anakwenda kuipokea line clear kuonesha kabisa kwamba njia ilikuwa safi kabisa. Ameipokea line clear kuhakikisha kabisa kwamba njia iko safi na treni imeingia. Sahani, karibu sana.
Asante sana.
Hebu tuambie siri kubwa ya treni hii kufika mapema asubuhi ya leo ni nini? Treni zimeanza kufika mapema sana hivi sasa.
Hii ni dalili njema kwa sababu kuna uimarishaji mzuri wa njia. Kwa hiyo njia yetu iko vizuri baada ya kuwa tumebadilisha zile reli za zamani. Watu wa njia wamefanya kazi kubwa sana, lakini pia niwapongeze tu watendaji wa njiani kwa maana ya kwamba ya station master ambao wamepitisha hii treni, walikuwa wanaangalia muda na ndio maana hii treni imeenda vizuri. Lakini pia dereva wa treni ambaye alikuwa anaendesha, dereva wetu Muya alikuwa anaangalia muda na kuangalia jinsi maeneo ambayo kuna kupunguza spidi, lakini pia na gadi wake. Kwa hiyo huu ni mfumo mzima wa kioperation kwa maana ya kwamba miundombinu inaenda vizuri, wafanyakazi wa njiani wamesimamia vizuri hii treni, lakini pia na dereva yule ambaye alikuwa anaendesha hii gari. Kwa hiyo sasa napenda kuambia wasafiri wote, wateja wetu wa Moshi pamoja na stesheni za katikati hapo Korogwe kwamba sasa hivi kutokana na miundombinu kuboreshwa, na tunaendelea kuboresha kwa kubadilisha reli za zamani na kuweka zenye uwezo mkubwa kiasi kuhakikisha kwamba treni inaongeza mwendo kasi na inatembea vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha kwa ajili ya kupata huduma ya usafiri. Unatoka Dar es Salaam saa 10:30 ukiwa umeshatoka kazini, unafika Moshi saa 2. Unatoka saa 10 Moshi, unafika saa 1:30 saa 2 Dar es Salaam.
Sasa asante sana.
Kwa hiyo karibuni sana.
Hebu uambie la mwisho tu abiria ambao walikuwa na mashaka na treni yetu ya Deluxe ambayo inatoka Dar es Salaam kwenda Moshi na Moshi Dar es Salaam. Kwa mwendo huu ambao sasa inawahi mapema kabisa asubuhi, waambie sasa waje kumekucha TRC.
Niseme tu kwamba kwa niaba ya management ya TRC tunawakaribisha waje. Hii ni huduma bora, huduma nzuri. Unaingia unatoka jioni, unaingia asubuhi, unaendelea na mambo yako. Kwa hiyo sasa tunawakaribisha sana watumie usafiri wa reli, usafiri ambao ni rahisi, usafiri ambao ni mojawapo ya utalii.
Sana nashukuru sana. Nizungumze pia na abiria, nimempata hapa abiria. Unaitwa nani kiongozi?
Naitwa Shabani Mbepo.
Shabani Mbepo, tuambie kwanza umeenjoy vipi kwenye treni yetu ya abiria?
Nimeenjoy vizuri kutegemea ni mara yangu ya kwanza kutumia usafiri kutoka Moshi kuja jijini Dar es Salaam. Huduma ziko sawa sawa, safari iko njema.
Unawaambia nini ambao hawajafanikiwa kupanda treni yetu kama hii ya Deluxe ambayo ikitoka Moshi saa 10 inafika hapa saa 1:30 mpaka saa 2 asubuhi mapema kabisa mmeshaingia Dar es Salaam?
Kiufupi, wa Tanzania tutunze vya kwetu, tuthamini vya kwetu.
Basi nazungumza hapa na abiria mwingine, mtazamaji wa TRC Reli TV. Unaitwa nani kiongozi?
Naitwa Marius Muyo kutoka Moshi mjini.
Marius, unazungumziaje treni yetu ambayo kwa kweli mmeenjoy, najua humo ndani humo?
Ya, tumeenjoy kweli, tumesafiri salama bila matatizo yote, huduma tumezifurahia na naamini nitakuwa balozi mzuri sana.
Wow, asante sana. Kiongozi unaitwa nani bwana?
Naitwa Stanford Michael Mlai.
Stanford, unazungumziaje treni yetu na wewe?
Treni ni nzuri kabisa, huduma zote zapatikana huko ndani, unakula, unafurahi na mwendo mahali kama kuna tatizo mwendo unaenda taratibu.
Wow.
Kwa mahali pa spidi kubwa anapiga kubwa. Kwa hiyo tumefika vizuri na enjoy vizuri kabisa.
Hebu nataka kusikia unawaambia nini Watanzania ambao hawajafanikiwa kuipanda treni yetu?
Nasema wakaribia kupanda treni, maana treni hii ni chombo cha hakika, haina madhara wala pancha wala nini. Tunafika nayo.
Asante sana. Asante sana. Mama, karibu sana mamangu. Mama, unaitwa nani?
Naitwa Fatuma Shembago.
Fatuma, na wewe niambie treni yetu umeionaje?
Ipo vizuri kwa kweli.
Hebu waambie kina mama ambao hawajapanda treni wanakimbilia usafiri mwingine, waambie treni iko hapa, inaondoka saa 10 jioni, saa 2 iko Dar es Salaam.
Mimi nashauri waje wapande treni kwa sababu usafiri wake ni mzuri sana.
Na utakuja tena kupanda?
Yeah.
Asante sana eh. Haya, asante sana Fatuma. Naam mtazamaji, ninaye pia hapa atajitambulisha yeye ambaye ni miongoni mwa watumishi wa shirika la reli Tanzania TRC. Ni nani atasema na kazi yake kubwa ni nini? Karibu sana mama.
Asante, mimi naitwa Mariam Katunge, ni station master, niko hapa kituo cha Dar es Salaam station.
Mariam Katunge, tuambie na wewe hebu hakikishie abiria wetu wengi ambao walikuwa hawaelewi kwamba usafiri wetu ukoje, waambie treni inafika mapema kabisa.
Treni yetu ya Moshi inatoka Moshi saa 10 jioni na inafika Dar es Salaam saa 2 kamili asubuhi. Inaenda na muda, na pia ndani ya treni tunatoa huduma mbalimbali, huduma ya chakula, vinywaji na kuna sehemu pia za kulala.
Wow.
Kwa hiyo nawashauri waendelee kutumia usafiri wetu wa treni kwa ajili ya usalama zaidi na kuwahi kufika.
Station Master, kwa mtu ambaye hajui ratiba za treni ni juma ngapi na juma ngapi?
Kwa treni ya Moshi inatoka Dar es Salaam Jumatatu saa 10:30 jioni na Ijumaa saa 10:30.
Kazi yangu kubwa ni kufanya shunting ya gari zetu zote hizi zinazoingia hapa na kutoka. Kwa hiyo mimi naweza kusema kama vile ndio msimamizi hapa kuangalia magari yetu yanaingia vipi, yanatoka vipi. Mwanzo mwisho tunashukuru, tunafanya kazi kwa tunavyoelewana wote, tunamaliza kwa usalama, tunashukuru.
Unaposema shunting una maana gani?
Shunting ni yule mtu ambaye anaopanga haya mabewa kwamba bewa hili likae sehemu gani, bewa hili likae sehemu gani.
Nini unawaambia Watanzania?
Nawaambia Watanzania wategemee mazuri zaidi yanakuja kwa shirika letu la reli, na waje kwa wingi tu kutumia usafiri wetu wa reli.
Mtazamaji, lakini nikwambie tu kwamba treni hii ipo na dereva lakini pia na treni guard ambao wanaisimamia treni hii kutoka Moshi mpaka hapa Dar es Salaam. Wako hapa. Karibuni sana wazee. Wamefanya kazi nzuri sana hawa. Dereva karibu bwana, angalau watu wakuone. Karibu bwana, angalau wakuone bwana wa Tanzania kwa kazi nzuri uliyoifanya. Jina kamili tu nani?
Ramadhani Muya.
Ramadhani Muya. Hongera sana.
Asante sana.
Hongera sana Muya.
Asante sana.
Umefanya kazi nzuri sana.
Nashukuru sana.
Asante sana mtazamaji. Huyu ndo dereva wetu Muya, lakini treni guard yuko hapa. Kiongozi karibu sana. Jina kamili kwa faida ya umma.
Asante sana. Naitwa Zakayo Wilfred Soiti.
Zakayo Soiti.
Ndiyo.
Tuambie na wewe bwana, safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa nzuri, abiria wameenjoy kama inavyotakiwa. Kwa kweli usafiri wetu sasa hivi unapendeza. Kama unavyoona tumefika muda unaotakiwa. Kwa hiyo safari ilikuwa ni nzuri kwa kweli.
Safi kabisa. Na sasa nini unawaahidi wa Tanzania ambao wanatamani pia kupanda treni hii ukiwa kama treni guard?
Watanzania wategemee mambo mazuri kwa sababu kwa sasa hivi huko nyuma hali haikuwa kama hivi, lakini sasa hivi hali ni nzuri na Watanzania tunawakaribisha sana kutumia usafiri wao.
Asante sana mtazamaji, naomba niwaite wote kina Lau, karibuni na wafanyakazi wote wa TRC, karibuni huku, njooni huku kwa kazi nzuri ambayo tumeifanya. Turudi hapa nyuma tukiwa na kaimu mkurugenzi uendeshaji kutoka shirika la reli Tanzania TRC, ndugu Focus Makoye Sahani. Tuna kauli mbiu yetu tunasema TRC, reli yetu, maendeleo yetu, taifa letu, hapa kazi tu, Magufuli oye! Mtanzania, karibu usafiri na treni yetu ya Deluxe. Mimi ni Beni Mwanantala, hii ni TRC Reli TV.